Nije tozo ya riba kwa ucheleweshaji wa malipo ya kandarasi bilioni 14.985. Naamini Mheshimiwa Rais msikia juzi akiliongelea swala hili.
Kila mkandarasi lazima alipwe na riba. Hapa kwenye riba kuna nini? Wizara ya Fedha na nyinyi, kwa sababu mnajua kabisa mkandarasi anajenga, akifika loti ile tayari kuwe kuna pesa yake, ataleta certificate. Certificate zinakaa miezi 6 8, inapolipwa ina riba tayari imejikompile. Kwani lazima tulipe na riba? Na hii ni gharama kwa serikali. Kama ni manufaa kwa watu wachache, lakini gharama kwa serikali. Naomba tulipe kwa wakati. Wizara ya Fedha na Miundombinu, tulipe kwa wakati.
Nilibaini miradi inayotekelezwa maeneo mbalimbali nchini ilikuwa na tozo ya riba ya kiasi cha shilingi bilioni 14.985 kama adhabu ya kuchelewesha kulipa hati za madai ya wakandarasi kwa maana ya IPCs kinyume na masharti ya mikataba. Yameorodheshwa hapa: mradi wa maendeleo ya reli Tanzania bilioni 2, mradi wa ujenzi wa barabara ya kimataifa Arusha Taveta Holili bilioni 1.8, mradi wa uboreshaji usafiri wa mjini Dar es Salaam milioni 666, programu ya kusaidia sekta ya usafiri kwa maana TSSP bilioni 3.466, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza Dar es Salaam Makutupora una bilioni 2.983, mabasi yaendayo haraka kandarasi mshauri kipande cha kwanza milioni 54, mabasi yaendayo haraka kipande cha kwanza mkandarasi milioni 30, mabasi yaendayo haraka mkandarasi kipande cha pili milioni 49, mabasi yaendayo haraka kipande cha pili mshauri ni milioni 9, mradi wa kimataifa wa kuunganisha nishati wa Kenya na Tanzania milioni 132, mradi wa upanuzi wa barabara ya Morogoro Kimara Kibaha milioni 304, mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka milioni 143, mradi wa usambazaji maji Same Mwanga Korogwe bilioni 3. Hizi ni fedha ambazo ni malipo ambayo yangeweza kuepukika kama tungelipa kwa wakati. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni malipo pia yasiyo na tija. Na pesa zingine zinakuwa ni fedha za wafadhili ambazo zipo, lakini serikali ina mlolongo mrefu wa kufanya malipo, na hii hata wafadhili hawezi kulipa, inakuwa ni ineligible expenditure ambayo sasa inabidi itoke kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo ni vema wakajitahidi kufanya haraka ili kuepuka haya malipo ambayo hayana tija, yanaongeza bure gharama za miradi. Bilioni 14 ni pesa nyingi sana, ni bilioni 15 almost ambazo zinaongeza kufanya mambo mengine, kununua madawati, kujenga madarasa na hospitali, lakini zinalipwa tu kwa watu kwa sababu ya kuchelewesha tu malipo. Mheshimiwa Rais juzi ameiongelea hili, nadhani ametoa maelekezo. Tunafurahi kusikia ametoa maelekezo kusio na ucheleweshaji tena. Hii ni move nzuri.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol. Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo. Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha. Maisha ni afya. BF Suma, hujali maisha yako.